Wazi kuwa asilimia 45 ya vifo vya watoto chini humu nchini vinasababishwa na utapiamlo, huku asilimia 26 ya kina mama wajawazito wakiathirika pakubwa na maradhi ya anemia kutokana na ukosefu wa lishe bora. Kulingana na ripoti iliyotolewa na Wizara ya Afya, kaunti za kaskazini mwa Kenya ndizo zilizoathirika zaidi na hali hiyo ya ukame. Ripoti hiyo imependekeza kuwa ni wajibu wa serikali kuhakikisha vyakula vinavyotumika na wenyeji maeneo hatari vina virutubishi vya kutosha.
Levels among those women was 26%, and anemia levels among children, preschool children who are children less than 5 years, was 26%, meaning 1 in 4 children are anemic or have a form of iron deficiency or another.
So we've realized that the stability of vitamins actually keep on degrading with storage. So we've realized that we can stabilize this, and we have worked with partners to ensure stability within the window of the shelf life stability is possible.
We are going to collaborate with WFP and do a pilot to work with the posho millers so that at least the majority of the population, which is estimated to be about 60 to 70%, that feeds on those posho mills, accesses the vital micronutrients.